Wanawachuoni wanasema lau kanat nisau kamithli hadhi lafuddilat nisau ala rijali fama ta'nithu lismi shamsi aibun wala tadhkiru fakhrun lilhilali. Laiti wanawake wote tungelikuwa kama yeye, basi wanawake wangelikuwa wana daraja kubwa sana kuliko hata wanaume. Kuna kauli ambayo imesambaa duniani inayosema ya kuwa mwanamke ni sehemu ya jamii, sio eh? Lakini Uislamu unasema mwanamke ni jamii nzima. Hebu angalieni tofauti baina ya Uislamu na maneno mengine ya watu wengine. Wakati watu wengine wanasema mwanamke ni sehemu ya jamii, Uislamu unasema mwanamke ni jamii nzima. Ni nani wa kwanza kuamini na kusilimu na kumwamini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Alikuwa mwanamke, si mwingine ni mke wake wa kwanza Bibi Khadija radhiyallahu anha wa ardaha. Na leo niunge mkono rasmi kauli ile inayosemwa na kina mama wengi kwamba wanawake wanaweza, na mimi naamini kwamba wanawake wanaweza. Wanawachuoni wa Kiislamu wanasema ukimwona mwanaume hodari, mahiri, anafanya kazi nzuri, basi ujue nyuma yake kuna mwanamke jemedari. Kwa hiyo hata wanaume wenyewe mkitusifia sana, basi angalieni nyuma yetu kuna mke ambaye au wanawake ambao ni mahodari. Ni mara chache sana mwanaume bachela kusifiwa na kufanya kazi nzuri. Kama yupo ajitokeze hapa, kama yupo aje akae katikati hapa, bachela na yuko hodari, yuko mahiri, hawapo. Bali uhodari na umahiri hutokana na mwanaume mwenye mke to, tena si mke wa kawaida, bali mwanamke ambaye ni jemedali, shupavu, mahiri, hodari. Siku moja nimetumiwa message, suali, kama shekhe, tunaomba utujibu suali hili. Imamu wa msikiti amesimama kuchangisha kwa ajili ya msikiti, katoa aya zote za Maka, aya zote za Madina, lakini Waislamu wanamtazama tu, hakuna aliyechangia. Ghafla ametokea jambazi na bunduki, akawaambia kila mlicho nacho mkiweki hapa. Jambazi ameondoka na magunia matatu ya pesa. Kisha yule jambazi akamwambia imamu, mimi si jambazi, hawa hawana imani. Sasa nakukabidhi haya magunia matano ya pesa zao, endeleza nyumba ya Allah. Shekhe Kishki, pesa hizi halali kujengewa msikiti? Swali hilo limeulizwa. Maana yake nini? Hapo leo akitokea jambazi akitusachi hapa, tutapata tena bweni la ghorofa. Lakini tukisema wenyewe tuchangie, toa aya, toa hadithi, watu hatuna yakini, hatuna imani ya kuwa tutakuja kulipwa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema mali yako ya haki si hii ambayo umeibakisha mfukoni, si hii ambayo umeiweka katika benki. Mali yako ya haki na ya halali ni ile ambayo umekwisha itanguliza katika akaunti yako ya akhera, kwa sababu sasa hivi ukidondoka hapo ukafumba macho, pesa ulizoziacha si zako tena, utawachia warithi wako. Kwa ndugu zangu, wazazi wenzangu, naomba niwahimize tuwe na moyo wa kusaidia.